Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, mimi naitwa LAWTY na hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media. Mara nyingi mtu anapomDM mtu huwa tunachelewaga zile kujibu. Mara ngapi ushatumiwaga DM na ukachelewa kuzijibu? Basi story iko hivi, inadaiwa kwamba mke ambaye anatarajiwa kuolewa na msemaji wa Simba Haji Sunday Manara alianza kumDM Hajimanara na sasa hivi wanatarajiwa kuwa mke na mume. As I told you, mimi naitwa LAWTY. Karibu katika ulimwengu wa burudani kutokea E-Trending ya Rick Media. Asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta ambao wanapatikana Kariakoo. Pia Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 16, lakini pia wanapatikana Instagram kama Tecno Mobile Tanzania. So utaona hata Elizabeth Michael sasa hivi akipiga picha kidogo, picha zake zina utofauti na miaka iliyopita kwa sababu anatumia Tecno Camon 16 kutokea simu za Tecno Tanzania. As I told you before kwamba mtu akiwa na kuDM mara nyingi unachelewaga kujibu, unaanza kujiuliza huyu nani anataka nini? Huyu mbona hivi? Na tumeshashuhudia story kadhaa kutoka kwa watu mbalimbali kwamba mapenzi yetu yalianziaga DM, tukaanza kuchati huko, lakini leo tunaitana mke na mume. Nakumbuka pia hata Aisha Boeti alisemaga kwamba wadada msichelewe kujibugi DM za wakaka, huwezi jua itakuwaje. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kutoka kwa mwanadada kutokea pale mkoani Tanga, ambako yeye amehadisia kwa ufupi kabisa kwamba ndo alianza kumDM msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara. Ndiyo tunamfahamu wote Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Simba, lakini vile vile katika ile Kiba na Samatta Foundation anakuaga mara nyingi msemaji wa timu Samatta, Ndiyo. So kupitia mahojiano mafupi ambayo ameyafanya kuelekea kwenye ndoa yao ambayo inatarajiwa kufungwa siku ya tarehe 10 pale katika msikiti ama masjid ya msikiti kidogo, Natakiwa nikusomee jina la msikiti hapa. Kiufupi tu ni kwamba siku ya kesho ya tarehe 10 Haji anatarajiwa kufunga ndoa na mwanadada ambaye anatokea pale mkoani Tanga, lakini vile vile mwanadada huyo inasemekana pia ni mfanyakazi katika kampuni fulani hivi akiwa na cheo cha marketing. So siku ya kesho tutarajie ndoa hiyo itafungwa katika msikiti ama Masjid Maarun. Sherehe hiyo ndio, I mean, ndoa hiyo itafungwa, lakini sherehe itafanyika hapa Dar es Salaam, na tunafahamu kwamba mwanadada anatokea Tanga. Lakini vile vile ambao hatutopata mwaliko, sherehe hiyo ama tafrija hiyo itafanyika siku ya tarehe 12 Desemba, siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili usiku. Utaitazama kupitia sinema zetu, kupitia kingamuzi cha Azam. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka nikujuze ni kwamba mwanadada ndio alianza kumDM mtu mzima Haji Sunday Manara, na Manara kama anapotezea potezea hivi, lakini kwa mujibu wa stori za Manara ni kwamba first time walionana pale Tanga wakaongea, na hii kutokana tu alipata mwaliko wa Uwesu Cup. Kama ulishawahi kupataga mwaliko huu ukaona ngoja nisiende, basi Manara ndo alikuwa anaenda kulifuata dodo lake pale Tanga. So wakakutania hapo wakaanza kuongea na vitu vingine vikaendelea. Lakini nikukumbushe tu kwamba story ya Manara kufunga ndoa haijaanza kwa mwaka 2020. Kama utakumbuka vizuri, mwaka 2019 mpaka 18, story zilikuwa nyingi kwamba Hajimanara kaongeza mke wa pili, ambako ilidaiwa kwamba ameongeza mke wa pili, lakini Manara akaja kusema kwamba si kweli, sijaongeza mke wa pili, mimi nina mke wangu yule yule. Though pia tumesikia story kwamba sasa hivi Manara hana mke kabisa. Kwa hiyo bibie huyu kutokea pale Tanga ndo atakuwa mke wake wa kwanza. Good news ni kwamba siku ya Jumamosi tutaweza kuona pale watu ndani ya beauty, manake kesho itakuwa ni watu ndani ya kanzu, lakini siku ya Jumamosi tarehe 12 itakuwa watu ndani ya beauty. Lakini nikujuze tu kwamba Hajimanara wakati huu akielekea kwenye ndoa yake, ama siku ya kesho akitarajiwa kufunga ndoa, timu yake ama timu anayoizungumzia ya Simba Sports Club, ambako timu ya Simba ina pointi 23 kwa mujibu wa mtandao nilivyoonyeshwa hapa, lakini timu ambayo inaongoza sasa hivi katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi nyingi kabisa ni Young Africa ikiwa ina pointi 34 ikifuatiwa na Azam, lakini pia ikifuatiwa na Simba. Kwenye top 3 Simba ndio imeshika namba 3, lakini kwenye top 5 Simba ikiwa imeshika namba 3, namba 5 ikishikwa na KMC, yes, huku namba 4 ikishikwa na Ruvu Shooting. So shout out kwa watu wote ambao wanaishabikia Simba.
Ehe, so msemaji wenu siku ya kesho anafunga ndoa pale na Masjid Maarun, na mimi msikiti huu uko kama hauko Mikocheni basi utakuwa upo Kariakoo. So watu tusogee pale tuweze kusikia. Lakini Haji Manara ameandika yafuatayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kutoa taarifa ya yeye kufunga ndoa. Ameandika, watu wangu karibuni katika harusi yangu itakayofanyika kesho Masjid Maarun na sherehe na katika sherehe mbalimbali zitakazofanyika hapa Dar es Salaam, lakini kubwa kwa wasiokuwa invited kuangalia tafrija kubwa itakayorushwa live kupitia channel ya sinema zetu ya Azam toka hoteli ya Serena siku ya Jumamosi hii. Naombeni dua zenu, ndoa yetu iwe ya heri na tuishi kwa amani na furaha. Mimi na Lazizi wangu kipenzi Naheda. So bibi anaitwa Naheda kutokea pale Tanga, na nitatamani usikie kidogo story fupi ya Naheda pamoja na Haji kizungumzia kutokana na kukutana kwao mpaka kuelekea siku ya ndoa yao tarehe 10, lakini vile vile siku ya sherehe yao tarehe 12. Wasikilize hawa hapa.
Wengine wananiita Dela Boss, wengine Bugatti, mke wangu ananiita King.
Mi naitwa Nahida Abdallah, ni marketing manager.
Simba Sports Club kama spokesman.
First time ilikuwa Pangani,
Na second time huko Kupangani tena kwenye Aweso Cup ambao nilialikwa tena.
ila mimi ndo nilikuwa mtu ambaye namsalimia mostly, nakuwa na DM,
DM DM DM, baadaye WhatsApp,
chatting WhatsApp and hivyo.
nakupenda, nataka kuoa. Mrembo, mstaarabu, alafu intelligent,
Yuko very focused katika kile kitu ambacho yeye anakipanga, so I like that.
bingwa wa social media.
Napenda kushabikia mpira Yanga.
Okay, baada ya kusikiliza ndo kama ulivyosikia concerning bibi huyo Naheda akizungumzia the way ambavyo alikutana na Haji Manara mpaka kuanzisha mahusiano yao namaanisha, lakini vile vile namna ambavyo Haji naye pia alikutana na bibie Naheda kutokea Dar mpaka Tanga. Yes, nakumbuka kuna ngoma ya Mwana FA pamoja na Lina waliwahi kusema kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga, eh. So huenda pia hata hii ikawa mapenzi yamezaliwa Tanga. Na sasa hivi ukienda Tanga bwana Haji Manara mwenyeji wako anakuwa mbunge kutokea pale jimbo la Muheza. Namzungumzia Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ambaye pia ni shabiki wa Simba kindaki ndaki. So hongera sana kwa bibi na bwana harusi Mrs and Mr and Mrs Haji Manara, namzungumzia Naheda pamoja na Haji Sunday Manara. Kutokea Rick Media tunawatakia harusi njema na ndoa njema. Swali ambalo nakuachia nalo leo, uweze pia na wewe kujiuliza, DM ngapi hivi ushazi slide ukasema hizi siwezi kuzijibu, na uende ndio ikawa ndo tundu lako la wewe kutoboa 2020. Kuna watu walisema kwamba mwaka huu hauishi bila kufunga ndoa. Oya, ikiwa leo ni tarehe 9, tumebakia kama wiki mbili hivi kumaliza mwaka, hebu anza kuzijibu zile DM. Huwezi jua tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 tukawa tunakula mpunga. Mimi naitwa LA Double T Y na hii hapa ni Rick Media kutokea Instagram pamoja na Facebook ni kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni kama Rick Media. Instagram nafahamika kama Lati TZ, andika LA afu weka T2 na kisha weka Y, malizia na TZ. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 16 inayopatikana kwenye maduka yote ya Tecno Tanzania, lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta wanaopatikana Instagram kama lifeline_tz, lakini wanapatikana Kariakoo.